Mheshimiwa Spika, kuna suala la umiliki wa ndege. Mheshimiwa Spika, tumekubaliana na wabunge wote kwamba kwa kweli suala la umiliki wa ndege ni sahihi, liende ya Tanzania, na serikali imeunda timu ya wataalamu inajulisha wataalamu hapa nchini na kutoka nje wenye uelewa wa masuala ya usafiri wa anga na uendeshaji wa mashirika ya ndege ili kupitia muundo wa sasa wa Air Tanzania, ikiwa ni pamoja na suala la umiliki wa ndege. Timu hiyo tayari imekamilisha kazi yake na itawasilisha taarifa yake kwenye kikao cha baraza la mawaziri wakati wowote na maamuzi utatoka. Naomba niwahakikishie tu kwamba tutafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya Air Tanzania, kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, niende kwenye sekta ya ujenzi, kupanda kwa gharama kwenye miradi ya maendeleo TANROADS. Mheshimiwa Spika, kuna mambo ya msingi ambayo yanasababisha kupandisha gharama za miradi. Jambo la kwanza kabisa ni mabadiliko ya usanifu, poor design. Miradi mingi inapandisha hela ama miradi mingi inaongezeka hela kwa sababu poor design. Na hili tumejijua ndani ya TANROADS, tumejipanga sasa kwamba tunahakikisha design tunazofanya zinaenda na viwango vinavyotakiwa. Eneo la pili ambalo linasababisha kupanda kwa gharama za ujenzi ni mabadiliko ya kwenye site. Unaweza kuanza site yako ya ujenzi ukafika pahala ukakutana na mwamba. Hiyo lazima itabadilisha gharama za ujenzi. Hiyo lazima itabadilisha gharama za ujenzi. La tatu ni mpangilio mbovu wa kazi. Kama unaenda kufanya kazi lakini mpangilio wako sio sahihi, hiyo definitely itabadilisha gharama za ujenzi. Na hili tumelijua TANROADS, tunajipanga vizuri. Swala la nne ni ucheleweshaji wa utoaji wa maamuzi. Utoaji wa maamuzi ni muhimu kwenye kujenga. Unaweza kufanya kazi mara TANROADS hajatoa, mara meneja hajatoa, hiyo pia inasababisha ucheleweshaji au ongezeshaji wa gharama ya kazi. Swala jingine ni hali ya hewa. Kwa mfano pale Makete. Makete ukikosea muda wa kujenga karibuni miezi 6 pale ni mvua. Usipokuwa makini hii italeta shida. Sasa makandarasi na wataalamu wetu wa TANROADS hili walijue. Na la mwisho linalosababisha ni mawasiliano mabovu kati ya mtaalamu, mshauri mwelekezi, mkandarasi na client, yani sisi TANROADS. Hili tunalifahamu na yote haya tunafahamu. Naomba mheshimiwa wabunge mtuamini, tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunaenda kucontrol hizi variation za miradi ya ujenzi wa barabara. Hoja nyingine Mheshimiwa Spika ni taa za barabarani. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba taa za barabarani ni muhimu sana kwenye usalama wa watumiaji wa barabara, pia zinatoa fursa wananchi kufanya kazi zao usiku na mchana. Mheshimiwa Spika, tumeamua serikali kwamba barabara zote zitazojengwa na TANROADS sasa tutafunga taa za barabarani, na zile ambazo zilishajengwa tutakwenda kufunga taa za barabarani. Hatuwezi kuendelea tunatumia hela nyingi kujenga taa, tujenga barabara, lakini tunaacha giza. Hilo halikubaliki. Tumeamua na tumeshatoa maelekezo kwamba barabara zote sasa zitafungwa taa ili wananchi wetu waweze kufanya kazi usiku na mchana.